Deal done, almost kila kitu kimekaa sawa na sawia kabisa. Tetesi kubwa ambayo ilikuwa ikizungumzwa yapata kama wiki 3 zilizopita, ikimhusisha aliyekuwa mchezaji wa zamani wa klabu ya Young Africans Feisal Salum Abdallah almaarufu kama Feitoto ama Zanzibar Finest. Ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao kwa Yanga ni lulu ama thamani kubwa sana kwa upande wao, kwa sababu Fei licha ya kuwa alipishana na Yanga lakini wameshaweka sawa tofauti zao, na tuliona alipokuwa kwenye picha za pamoja na viongozi wa klabu hiyo. Hii ilikuwa ni ishara tosha kwamba Feisal tayari ameshamalizana na viongozi, hawana tena matatizo kwa pande zote mbili mambo yalikaa sawa sawia. Sasa baadaye kukavuma tetesi za Feisal kuweza kutua klabuni Young Africans, yani kurejea tena pale ambapo alipotoka. Na Fei mikataba yake kule Azam inaelekea tena kuisha, na kama Yanga itataka kumchukua Fei kama vile ambavyo imeweza kuwekwa wazi na Ally Kamwe, maana ameweza kuzungumza kupitia peji yake ya Twitter ama X kwa kuzungumza na mashabiki kwa kuandika ama kutweet ujumbe uliosema kwamba wale wote ambao walikuwa wamemblock ama wamemkataa na kuondoka kwenye wafuasi wa Fei kisa kuondoka Yanga, basi waachane na hizo akili za zamani, mambo yamekuwa mapya, warudi kumfollow tena na mtoe kwenye block, kwa sababu jambo lolote la muhimu linaweza likatokea kuanzia muda huu. Kauli hii imekuwa ni kauli yenye ukakasi ndani yake, lakini kwa baadhi ya watu haikuwa ni ngeni, kwa sababu tayari wachambuzi wa mambo wa za ndani kabisa walishaanza kuligundua kwamba Feisal tayari amesha saini mikataba na klabu ya Yanga. Kinachosubiriwa tu ni masuala ya clearance na kuwekwa sawa baadhi ya vitu vidogo vidogo, ndipo Feisal kwenye dirisha dogo adondoke rasmi hapo ipatapo mwezi wa 12, tumuone akikipiga pamoja na kina Maxi Nzengeli, lakini pia bila kusahau kina Mzize pale klabuni Young Africans au wana Jangwani. Unaambiwa Jangwani kumenoga.